Message iende bababa ya batoto yangu bote kokote kwenye muko. Amwezi leo kuya kujua butamu bwa mtoto au bwa batoto. Mulinibebesha mimba mukaniterekeza, nikalea mimba yangu kwa shida, nikazala mtoto wa watoto kwa shida. Nilikuwa mwizi kwa kulea batoto bangu au mtoto wangu. Nilikuwa malaya kwa kulea mtoto au watoto. Nilikuwa kalombalomba, nilikuwa maskini juu ya kulea mtoto au batoto. Nikalea batoto wangu bakakomala, Mungu akanipa neema, nikakuya Bulaya, nikasomesha batoto yangu bila msaada wa baba wowote. Wengine weko hapa Ulaya na wengine weko kwa Afrika bila msaada. Leo batoto banakomala, mtoto anakomala, baba unataonekana asema minjo babake aule mtoto o minjo babake abo batoto. Zamani kote ulikuwa wapi? Musikuwe mnaumizana kama roho kiasi hiki, musikuwe mnaumizana kama roho kiasi hiki. Kama ungelijua siku ma mtoto atakomala au batoto batakomala, ungeanza gharama yabo tangu kumimba mubutoto mpaka leo, kwa sababu leo ufaidike. Unataka kuya kufaidika mubukuba, mtoto ashakomala njo nakuwa natafuta faida yenye kugaramiaka abavunaki benya kupanda. Attention kabisa, mwikale mbali na batoto yangu. Tafuta hivi tutafikishana muguvernema. Kama leo nilikuwa mwenda bazimu, kama leo natukaniwaka kila siku, nijua kulea batoto yangu. Hakuna siku nilitupaka mtoto wangu. Leo batoto banakomala, butamu yabo mnakuwa mnaona. No, mwikale mbali kabisa, mwikale mbali na batoto yangu. Najua mnanifataka kuma TikTok, mwikale mbali. Mtu wowote nilizalaka naye. Benzenu banaume njo balikuwa banamikomalisha batoto. Leo weye baba ulikuwa unataka sasa leo juu mtoto anakomala uonekane. Juu nishaona mtoto ni docteur, mwingine ni pilote, mwingine ni engineer. Njoo leo nataka kuonekane tuko baba. Nakwambia hivi, tutauana. Tutauana, tutaingizana mu makaburi. Nililea watoto wangu kwenye mazingira ya utatanishi sana. Nililea watoto wangu kwenye mazingira ya kudharauliwa. Hakuna mwenye ayui. Yatima nikalea ba yatima benye beko na bababa. Nani anijui mie? Musazi, mlikuwa mnaniita musazi, mko nanikatana na mimba ya kusema tuwezi kuzala na ule musazi. Leo juu batoto banakomala, busazi yangu inaisha. Busazi bwangu buko pale pale. Nilikuwa msazi wa akili. Nilikuwa na busazi bwangu, lakini nilikuwa nalea watoto wangu na busazi yangu. Leo juu nakuwa Bulaya, nakuwa mtu najulikana. Batoto wangu nilisomesha bamwa banakuwa ba pilote, bengine ba engineer, bengine ba docteur. Bababa mnataonekana. Hautakuna faida yoyote hapa. Tofauti na vile kati ya mimi kwenda mkaburi ni mwe mtenda mu makaburi. Nazala batoto hapa Bulaya. Sipokea child support ya baba yoyote. Sipokea hata $1 ya baba yoyote child support. Naleaka batoto wangu mie peke. Kesho batoto bakomade eti minjo baba yabo. Muko na mnyoko nataka kucheza na batu mweye. Muko njo mnataka kucheza na batu. Msiko mnaumizaka batu maroki ya siki. Na hii message yende ba mama bote. Zala lea, siku moja baba ataonekana. Angalia leo mimi naanza kutosha machozi kuma video. Zala tu dada, hangaika. Kila siku mwenyewe anahangaika kwa kulea, ipo siku Mungu anamfurahishaka huko mbele. Na niambia mukome na mukomazike. Mukome. Mulikuwa mnanitukanaka zamani. Mwe banaume mweye. Hatutazala mwanamke mwenye shazala bengine batoto. Hatutekala leo mnakuwa nini na batoto yangu? Mukome kabisa. Tunaweza.